Tangu nikujue Yesu.
Na huyu wanaomba familia kwamba huyu tutampa siku 5 hapa.
There are those who are normally put on a trip first before they start treatment.
Haleluya.
Amen.
Sawa sawa na sisi tunavyofanya kazi ya Mungu.
It is the same with us servants of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaombea huyu mgonjwa,
You pray over this one,
anasema kwamba bado ninasikia maumivu.
then he says, "I still feel some pain."
Ndani mwako wewe unahisi nini?
What do you feel in your heart?
Unaona kama amepona au bado ni mgonjwa?
Do you believe that he is healed or not?
Watumishi nauliza, ukiombea mtu wewe na aseme bado ninahisi maumivu, wewe kwa moyo, huyu mtu amepona au ni mgonjwa?
How do you feel? Well, after especially having prayed over the sick, but now you hear that he is still having some pain. Do you believe that he is healed or not?
Amepona au ni mgonjwa huyu? Yeah? Sasa nenda mwachie Mungu.
Go your way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa Pastor John. So hii issue ya kusema kwamba kama mtumishi amesema aliwaombea lakini hawakupona, kuna wale walipona. Mtumishi, ona, kuna wale unatunga sindano hapo hapo wanapona. Kuna wale wanakaa wiki 2. Kuna wale hospitali ukienda anakuambia nina miaka hii 2.
It differs.
Lakini anaamini siku moja ataamka pia afanye nini? Atembee. Bwana Yesu asifiwe.
So it differs. Some may receive instant healing, some may receive after a while.
Haleluya.
Amen.
Umeelewa watumishi wa Mungu?
Do you understand?
Sasa healing,
Uponyaji.
we have the instant healing.
Kuna uponyaji wa mara hiyo,
And we have healing that will take time.
na pia kuna uponyaji unaochukua muda.
But all you need to know,
Lakini imekupasa kujua kwamba
doubting God is sin.
kutilia shaka ni dhambi.
Doubting God is sin.
Kutilia shaka kwa Mungu ni dhambi.
Kuwa na mashaka na Mungu. Haleluya.
Amen.
Nani ana uhakika na Mungu?
Who is sure of God?
Una uhakika na Mungu? Ukiombea mgonjwa na aseme bado ninaumia, atakuwa bado ni mgonjwa au amepona? Tuna uhakika naye, hata kama sio saa hii, kesho, kama sio kesho, kesho kutwa.
We are sure of him. Even if it's now, not now, tomorrow. Even if it's not tomorrow, tomorrow, the following day.
Sasa mchungaji, it is always good. Nimepigiwa simu, najua kushtuka kuko na hofu iko, lakini hofu imani ingie. Sasa
So first, faith.
Bwana nifanye nini? What am I supposed to do in this situation?
Consult the Lord.
What am I supposed to do?
Consult the Lord. Seek for his direction.
David says in Psalms,
Daudi anasema katika Zaburi,
and I want to just paraphrase it. A light is a lamp
ni nuru,
of my feet.
nuru ya miguu yangu.
Hallelujah.
Amen.
He's guiding me.
Ananiongoza, neno lake linaniongoza.
So it is not by the emotions. I'm not being led by the emotions.
Kwa hivyo sio mimi tena,
I'm not being led by the emotions.
siongozwi na mawazo yangu,
Emotions. I feel like this person will die. No. Don't feel.
siongozwi na hisia zangu.
Don't feel. Hallelujah.
Usiongozwe na hisia.
Take your time. Listen to the Holy Spirit of God.
Tumsikilize Roho wa Bwana kimakini.
Tusiwe haraka na mambo mengine. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Let us not make hurried decisions with the things of God.
Na ndio maana nikipata opportunity ya kuombea kama watu, Mungu akiniongoza niombee wagonjwa
So whenever I have an opportunity of praying over the sick,
watatu, kuna uwezekano hata nikachukua masaa 3
three out of this, I may take 3 hours
au nichukue dakika 2.
or even 2 minutes.
Haleluya.
Amen.
As the Holy Spirit guides and leads.
Anavyoongoza Roho wa Bwana.
Are you getting the point?
Umepata hilo?
Unaweza kuwa na wagonjwa wawili na uchukue siku nzima kuwaombea.
You may have two patients, but it may take you a whole day.
Unaweza kuwa na 10 na uchukue dakika 5 tu.
You may have 10, but it may take you 5 minutes.
Who is guiding you?
Nani anayekuongoza?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Mtumishi uko sawa? Yes, listening to the Holy Spirit of God.
Are you okay? Tumsikilize Roho wa Bwana.
Kuna swali lingine?
Do we have any other question?
Yes, mtumishi, good. You don't interpret the question.
Some servants of God, some pastors who pray over the sick and especially the lame, mostly who ride on wheelchairs. Then you see this person has been healed at one point. Then after a short period of time, you find them again back on the wheelchairs. Now she's asking, what really happens in such circumstances?
Praise God.
Bwana asifiwe.
When God heals you,
Mungu anapokuponya
He makes you whole again.
anakufanya mzima tena.
Hallelujah.
Amen.
When God heals you,
Mungu anapokuponya
He makes you whole.
anakufanya mzima tena.
He is the body maker
Yeye ndiye muumbaji,
and therefore the body fixer.
yeye ndiye
Body fixer.
muunganishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Thank you.
Mifupa yako kati ya x-ray au mashine ya kuangalia na Mungu, yupi anaona vizuri?
Your bones, whom do you trust between the X-ray machines and God? It is God.
Tunaamini Mungu, si ndio watumishi wa Mungu?
We trust, we believe God.
Hallelujah.
Amen.
So ukiona mtu aliombewa akasimama kidogo akatembea na akarudi chini,
So whenever you see somebody who was prayed over and he's now back again in the same state,
sio Mungu alimponya.
so just know that it is not God who did that work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana ni muumbaji.
God is the creator.
Bwana ni muumbaji.
The Lord is the creator.
Tumeona watu wengi wenye hawana uti wa mgongo wakiamuka kusimama kutembea.
We have seen so many people without the backbone.
One of them is my boss.
Mmoja wao ni mkubwa wetu.
Hallelujah.
Amen.
At one point he was in the hospital
Wakati mmoja alikuwa hospitali
and they told him that he was going to remain on the wheelchair forever.
na aliambiwa kwamba ataishi katika
All
magurudumu maisha yake yote.
of his lifetime that he was to stay on the wheelchair.
Maisha yake yote alikuwa akae katika ile gurudumu, kiti cha magurudumu.
God healed him.
Lakini Bwana alimponya.
He's now walking. He works.
Anatembea, anafanya kazi.
When God heals you,
Mungu anapokuponya
He makes you whole again.
anakufanya mzima tena.
Hallelujah.
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana hajakosa material ya kuumba haijaisha. Yapo.
God is insufficient material.
Pastor Samuel, are you getting the point?
Umepata hilo?
The materials are still there. When you pray, you will just see Him creating something.
Material iko. Unapoomba unamuona anaumba kitu.
Bishop Leo, there is a bishop that was in Zambia when we came. That bishop, we went at a certain church, they had a wedding. This bishop told us that the reason why he believed in God is that there is, I think, a sister to him. A sister to him Who was born with a thin leg, then this other leg is normal.
Alizaliwa akiwa na mguu mmoja mwembamba, alafu huu mwingine ulikuwa kawaida.
And he said, when the pastor came and laid the hand upon this thin leg,
Na anasema ya kwamba mchungaji alipowekelea mkono kwa huo mguu ambao ulikuwa mkonde,
this thin leg became as normal as this other one.
huo mguu ukafanyika mzima mara tena kama huu mwingine.
And then his sister stood up again.
Basi huyu dada akasimama tena wima.
And he said it was in 80s, early 80s.
Ilikuwa mapema miaka ya 80.
Until now, his sister is walking and the leg is okay.
Mpaka hivi leo mguu wake ni mzima na anatembea buheri wa afya.
When God heals, he makes you whole again.
Mungu anapoponya anakufanya mzima mara tena.
Yes, mtumishi.
Amen.
Anazungumza kuhusu mamlaka.
He is talking about
Ya mgonjwa.
so the faith of the sick person.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Imani ya mgonjwa.
The faith of the sick person.
Mtu mwenye dhambi huwa anakuwa ameamini katika Kristo au la?
Do you think a sinner has faith in the Lord Jesus Christ or no?
No. Na kuna mahali Yesu aliwahi ponya mwenye dhambi.
Do we have any point where our Lord Jesus Christ healed some sinners?
Kati ya wagonjwa na sisi
So between the sick, church, between the sick and us,
wenye tunaamini Kristo,
those of us who believe in Jesus Christ,
aliyepewa mamlaka ya kuponya nani?
who has the authority to heal?
Ni wagonjwa au sisi?
Is it the sick or us?
Mponyaji ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasimamia hiyo process tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
We have been given the commission to do that.
Sijakataa kuhusu mambo ya imani.
I'm not refusing, I'm not denying the issues of faith.
Swali ni kilichomshusha Petro kwenye maji ilikuwa imani.
What brought Peter to sink, was it faith?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Now twende kwa Kristo Yesu,
Let us look at Jesus Christ.
watu waliowaponya na hawakuwa na imani.
Let us look at the cases where people were healed who had no complete faith.
Kuna sehemu Kristo alisema imani yako imekuponya.
He said, at times he said, your faith has healed you.
Nini kilimsukuma huyu mama akaenda kwa Kristo kushika pindo la nguo?
What compelled that lady to go and touch the hem of Jesus Christ?
Nini?
What was it?
Imani.
Faith.
Lakini alikuwa amewahi sikia kuhusu Yesu au hapana?
But do you think she ever heard about Jesus Christ?
Ukisikia kuhusu Yesu lazima imani inaanza kukua, watumishi.
Whenever you hear about Jesus Christ, your faith rises.
Inaanza kukua polepole.
It activates, it grows slowly.
Nani tukiwa hapa, imani yake saa hii sio vile alivyokuja. Tuone yeyote aliye hapa, imani yake sio vile tulianza huu mkutano.
Do we have any with growing faith as of now?
Kuna yeyote? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asingeenda kwa Yesu kama hangekuwa amesikia habari za nani? Za Yesu.
She would not have gone to Jesus Christ if she had never heard about him.
Imani huja kwa kufanya nini?
Faith comes by doing what?
Kwa kufanya nini?
By hearing.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
When I was healed by Jesus Christ, I've never doubted up to now.
Huwezi amini Yesu kukuponya homa kama hakuwahi kuponya kansa. Kama hajawahi kuponya kansa.
You cannot believe Jesus Christ for flu if you have, for cancer, if you have never got healed of flu.
My brother. Kama Bwana, if Christ has never, or
Kama Bwana haja
if you have never been healed of cancer or this other deadly and dangerous diseases,
kama hajakuponya magonjwa sugu haya kama kansa, kiharusi,
then when a flu comes upon you,
homa inapokuja juu yako
you will run for medicine and all that.
utakimbia Flucol.
We imagine Bwana akuponye na kansa. Homa peke yake inaweza kukufadhaisha.
Imagine the Lord healing you for cancer.
Hallelujah.
Amen.
The moment you hear about Jesus Christ,
Wakati unaposikia habari ya Yesu Kristo, anza kujiuliza swali hili:
then you start asking yourself this question. Who is this man that is healing people?
nani huyu anayeponya watu?
Who is this man that has a solution of everything?
Ni nani huyu aliye na suluhisho kwa kila jambo?
And you can imagine this woman had actually gone to the witch doctors and all that.
Na unakumbuka huyu mama alikuwa ametembea kote kwa wachawi na hata wengine matabibu wote, lakini hakupata suluhisho.
But she had not found a solution. So she said,
Ndipo akasema ya kwamba
now this is believing.
hii ni imani sasa.
Mark 11:23.
Marko 11:23,
I'll be healed.
nitaponywa, nitapata uponyaji.
I'll be healed. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
So my brother, you are right
Kwa hivyo ndugu, uko haki
and you are wrong.
na pia
Tangu nikujue Yesu.